Katika Yanga ile na Yanga hii bora ipo.
Tofauti.
Utofauti wa Yanga iliyopita na Yanga hii, akina Tuisila na Yanga hii.
Yanga naam. Tofauti wake usajili wa msimu huu Yanga msimu huu Yanga ila kwa sababu hatuwezi kumtabiria ubingwa. Bado na mechi nyingi mbele.
Bado mechi ngapi? Tumetoa hivyo bado 9 huyo.
Cheza mechi yao bado mechi 9. Je, unajua mechi za kushinda Yanga huko mbele?
Sasa nani atakuja babu kwenye Yanga ile?
Je, mpira unadunda. Mpira unadunda shehe wangu.
Kuzuia kule, kuzuia hamna.
Mpira unadunda. Mpira
Mpira sasa mnakuwa kama Julio.
kwanza bado hajapanda kwenda juu. Sio kama Lembea. Bado Polisi Tanzania hajamkuta hapa.
Msiwe kama Julio. Unajua brother, sasa tumefunga Julio kwa sababu ya nini jeuri na maneno? Kwa sababu mimi nimemshangaa brother yangu Julio kama kocha kaongea kitu cha kitoto. Mimi nasema ukweli brother. Yaani yeye sasa magaa zake watoto, ila yeye mwenyewe Julio kaongea kitu cha kitoto. Haiwezekani wewe kocha na mambo. Kwanza ningekuwa ndo kiongozi na mfukuza. Haiwezekani wewe kocha na mambo ukasema Yanga naenda kumfunga na kupunguzia gepu Simba. Yanga akaenda si Mbeya afungwe, akikutana na Simba anafungwa, anabaki na pointi 4 kwa sababu akitufunga na Mungu tulikuwa na 7. Akitufunga Simba kimfano leo sote tufunga hawezi. Ila natolea mfano. Angetufunga Simba tungebaki na pointi 4, tukaenda mkoani tukifungwa tena Mbeya City au tukisare tunapunguza gap. Wewe kiongozi wa mpira kwa unaweza ukaamini, alafu wewe kocha timu zako unaongelea timu zako, yule sio kocha. Yule brother, yule sio kocha.
Wala
Labda akafanya kazi ya KMC kama kina Malukolo. Kweli. Alafu Wazalamu wanasemaga hivi, Wazalamu wanasema hivi, muda mwaka wa kwela utigisa kama sisi Wazalamu ule. Muda mwaka wa kwela utigisa, ni maana ukienda shamba kuna majumba yanajengwaga kijijini yale ya kuhamia mpunga wadudu nini ndege. Ile unajua ukienda msimu unaokuja ukienda kama hujapanda utingishe kwa sababu unaweza ukapanda lako chini likaoza ukatoka nalo. Ndio mna wale. Alafu Mchina anakula wadudu wote lakini nyoka hali.